Mpaka sasa huu ni mwaka wa 4. Sijawahi kumuona bwana shamba akifika hapa kwangu kunipa ushauri na kusikia shida niliyo nayo. Na kwa muda wote huo nimekuwa nikiwaita. Hata hivi majuzi niliwaita nikawakumbusha. Tena nikawapa hata tishio kwamba nimepata namba ya bwana shamba wa mkoa, nataka niwashitaki kwake. Wakasema anakuja. Sababu moja ni kwamba kwa mfano hii kahawa mimi nina uzoefu kidogo kutokana na ule ni wa kurithi. Naweza nikajua namna ya kuihudumia hudumia kiasi, lakini kuna baadhi ya magonjwa na sababu zingine ambazo naweza zinazojitokeza. Sasa kwa mfano, ukiona hii miche ilipofikia kwa miaka 3 karibu minne hajawahi kufika. Nilipokuwa nawatafuta nilikuwa wakati huo nimeandaa mashimo ya hiyo miche midogo kwamba niweze kuipata. Waliposhindwa kufika, mimi nikawa nimeokota miche kutoka kwenye shamba langu hili na kuweza kuipanda hapa ikiwa midogo, ili wanaposhindikana basi mimi itaendelea kutunza mashimo. Mpaka sasa tena nilipoendelea kuwaita wakashindikana kufika, sasa naandaa mashimo mengine tena huku chini.
Ni kwamba kuanzia hii kahawa imekuja, bwana shamba hajawahi kututembelea hata kutushauri tuweke mbolea wala, yani kwa kweli hajatutembelea tuonyeshe ushauri wowote.
Nianze kwa masikitiko kuona kwamba wakulima ndio watu ambao wanailisha nchi, lakini ndio wametelekezwa kabisa. Hivi karibuni niliona bajeti bungeni, bajeti kubwa, lakini unajiuliza ile bajeti kweli inawafikia walengwa ama ni bajeti tu kwa sababu ni bunge? Mimi ni mtoto wa mkulima, kahawa imenisomesha. Nilikuwa naishauri serikali inapoleta miche kama hii ya kahawa, basi ifuatilie.
Kwa jina naitwa Stanley Kibura Lubalila, ni msimamizi wa zao la kahawa katika halmashauri ya wilaya ya Tarime. Mkulima anamuona mtaalamu ambaye ni bwana shamba aliyoko pale kwenye kata yake. Akishamuona mkulima anazalisha, anaenda kwenye shamba lake, anampimia shamba vipimo vinavyokubalika, inaonekana ni idadi kiasi gani, basi mkulima anafuata zile kanuni zote za uandaji wa shamba, basi anakuja anachukua barua, anaenda kwenye kitalu, anapewa miche bure kabisa. Ugawaji mwingi, changamoto iliyopo ni ile bei, ni ile idadi ya wakulima kuwa kubwa, uzalishaji wa miche ni kidogo, kwa sababu mche ule unachukua karibu miezi 8 mpaka kukomaa ili mkulima aweze kuchukua. Kwa hiyo unakuta ile spidi ya kuweza kumudu wale wakulima ni ndogo, ndio maana tunahamasisha vikundi vya wakulima vijiunge na kuweza kuzalisha ile miche katika vitalu vyao. Kwa hiyo ndio changamoto, kwa sababu miche ile tunaangalia ni je, imeshafika wakati wake. Ninavyokuambia sasa hivi tuna miche karibu 60,000 iko imezalishwa na JKT Ngerengere, ipo kule Ngerengere, na wakulima sasa hivi wanaenda kufuata. Kinachofanyika, wao wanataka waletewe moja kwa moja, lakini wale wanaotaka sasa hivi wameshaondoka na pikipiki zao, wanaenda wanachukua miche wanakwenda. Wanaolalamika nafikiri ni kwa sababu ya ile kukuta miche imeisha, sio kwamba kuna tatizo la ugawaji, hapana, ni ile kukuta miche imeisha na anaambiwa afate mbali. Kwa mfano mtu wa Itirio, Itirio kulikuwa na vitalu viwili, tayari miche imeisha. Kwa hiyo mtu wa Nyanungu ambaye angechukua Itirio inabidi kutoka Itirio au Nyanungu kwenda moja kwa moja Ngerengere kule kata ya Regicheri kwenda kuchukua miche. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni urefu, lakini ujue miche ile ni bure. Kwa hiyo yeye kuingiza gharama tu za kwenda kufuata miche, wakati mwingine ndo anaona kwamba ni shida.
Kwa majina naitwa Silvanus Steven Gwiboha. Mimi ni mkuu wa division ya kilimo, mifugo na uvuvi katika halmashauri ya wilaya ya Tarime. Kwa upande wa zao la kahawa ninasema kwamba linalimwa sasa hivi kwa wingi, spidi ni kubwa, na hii inajidhihirisha pale ambapo halmashauri yetu ya wilaya ya Tarime kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti TACRI, lakini pia kwa kushirikiana na bodi ya kahawa, ile miche ambayo inakuwa imezalishwa inachukuliwa na inakwisha yote.
Kwa mfano kwa sasa tumeshafikia hekta takriban 427.5 ambazo hizi ni za kahawa hii ya kisasa ambayo imepandwa, lakini ukubwa wa mashamba yote ya kahawa ndani ya Tarime ni takriban hekta 3977.2 hizo ambazo zinalimwa, na tunashukuru sana serikali na uongozi wa halmashauri pamoja na wilaya kwa ujumla kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ilihamasisha taasisi ambazo ni za kiserikali kama zilivyo za majeshi JKT. Tunao wenzetu wa JKT Ngerengere ambao mpaka sasa wameshafikisha mashamba ya ekari 100 ambazo zimepandwa, lakini zinazovunwa ziko takriban ekari 50. Lakini ukienda kule kuna taasisi ya masista ya dini Kitenga, wenyewe wamefika mpaka ekari 39 ambazo zimepandwa na sasa hivi wanavuna hizo kahawa. Kwa hiyo unaweza kuona kwa ushirikiano wa hizi taasisi pamoja na wakulima waliopo, tunasema spidi sasa ni kubwa na ari kubwa sana ipo katika kuzalisha kahawa. Hii ni kwa nini? Ni kutokana pia na bei sokoni sasa kuanza kuwa nzuri na serikali kuboresha mifumo ya masoko. Kadri serikali inavyoboresha mifumo ya masoko, spidi inakuwa kubwa ya wakulima kuitikia kulipanda, lakini pia kuliboresha lile lililopo ili waweze kupata mavuno mengi na mapato yaweze kuwa mazuri zaidi.
Okay, ni changamoto zipi mnazokutana nazo kwa wakulima?
Changamoto tunazokutana nazo kwa wakulima ambazo tunaendelea kuzitatua kila wakati, huko awali ilikuwa ni swala la bei. Kwa sasa bei imeboreka kwa sababu kumekuwa na ushindani, kwamba hata vyama vya ushirika kwa mujibu wa maelekezo ya wizara sasa wanatakiwa kushindana pamoja na makampuni. Kwa mara ya mwisho Tarime walishindana makampuni, kahawa kavu tulipata mpaka shilingi 2500. Lakini kama mtaalamu na msimamizi katika idara hii ya kilimo ninasema bado, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ndani ya Tanzania waliuza mpaka shilingi 3000 mpaka 3500 kahawa kavu ya maganda. Kwa hiyo tunapompa mkulima bei nzuri, ndivyo ambavyo sasa na mkulima anaendelea kulihudumia zao hili. Lakini changamoto nyingine tunayoipata ukiachana na kubadilika kwa bei hizi, ni swala zima la kilimo bora, mwitikio wa kilimo bora. Baadhi ya wakulima bado wanapalilia kahawa kwa kutumia ng'ombe. Hii inatupatia uharibifu mkubwa sana kwa sababu matawi yale yaliyo machanga ya kahawa yanaharibika. Lakini shida nyingine ambayo tunaipata katika zao letu hili la kahawa ni uchanganyaji na mazao mengine. Lakini elimu inaendelea kutolewa ili mazao yale ambayo hayastahiki kupandwa katika kahawa, basi wakulima wanaenda wanayaacha. Hii inatokana na uhaba wa maeneo. Kwa hiyo anachanganya kahawa, mahindi, kila kitu na kadhalika, kitu ambacho kitaalamu hatuwashauri namna hiyo. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu ili changamoto hii tuweze kuachana nayo na tuweze kuwa na kahawa nzuri. Lakini lililo zuri kwenye kahawa, kahawa ya Tarime hatutumii madawa haya blue copper na nini kwa ajili ya kudhibiti hii ukungu. Kwa hiyo kahawa yetu ni kahawa ambayo tunasema ni organic, ni nzuri. Na kwa sasa tuna kupitia kampuni ya Northern Highland Coffee wanazalisha kwa brandi ya Tarime Coffee. Tayari wanasambaza ndani ya wilaya na nje ya wilaya na kupeleka hata nchi za nje.
Nikiripoti kutoka kata ya Kenyamanyori, Tarime, Boke Joseph.